Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari nzuri ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kuweza kukamilisha usajili wa beki wa katikati kutokea katika nchi ya Kameruni, na mchezaji huyu si mwingine mchezaji anaofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh, ambapo mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika kikosi cha timu ya soka ya Coton Sport kutokea nchini Kameruni katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo beki huyu ni beki ambaye ana uwezo mkubwa sana. Che Malone ni miongoni mwa mabeki ambao wameweza kupendekezwa na kocha mkuu Roberto Oliveira kutokana na performance yake ambayo ameweza kuionyesha akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Coton Sport. Beki huyu sio ni beki ambaye ana uzoefu mkubwa na michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika akitumikia klabu ya soka ya Coton Sports, na beki huyu ana umri wa miaka 23. Kwa upande mwingine, Simba wameweza kupeleka ofa yao kwa klabu ya soka ya Coton Sport ili kuweza kumnasa beki huyu Mkameruni, wakiamini kwamba atakwenda kuchukua nafasi ya Mohamed Ouattara Momo, raia wa Ivory Coast, ambaye Simba imeweza kumuaga katika siku za karibuni. Na uwezekano wa Simba kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyu ni kubwa, kwa sababu mchezaji huyu pia ameweza kuomba uongozi wa Coton Sport uweze kumwachia kwa ajili ya kwenda kutafuta changamoto nyingine, akiamini Simba Sports Club itakuwa ni miongoni mwa klabu ambayo itaweza kumfanya kuonekana zaidi, kwa sababu beki huyu mara kwa mara amekuwa akipata nafasi ya kucheza katika timu ya taifa ya Cameroon, na tumetoka kuzishuhudia timu za taifa zikicheza mechi kwa ajili ya kufuzu michuano mikubwa ya AFCON 2024, na beki huyu alikuwa miongoni mwa wachezaji katika timu ya taifa ya Cameroon ambao aliweza kuitwa na kocha wa timu hiyo. Na upande mwingine tunamshuhudia beki huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanasifiwa kuwa na nguvu na ni beki mrefu, ana kasi na anajua kuzuia kweli kweli na anapiga tackling za maana. Kwa hiyo Simba wameweza kutuma ofa yao, na kama kila kitu kitakwenda sawa, basi beki huyu atakwenda kujiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club. Kwa upande wake mwenyewe anapenda sana kuitumikia klabu ya soka ya Simba, akiamini Simba ni miongoni mwa klabu ambayo itampa mafanikio makubwa zaidi katika bara hili la Afrika. Ikumbukwe Simba si beki huyu tu ambaye wanahusishwa kumsajili, bali vile vile klabu ya soka ya Simba kwa sasa wapo katika hatua za mwisho kuweza kukamilisha usajili wa golikipa kutokea katika nchi ya Brazil. Hapa tukienda kumwongelea Kaikui Luis Santos da Paforcaco, ambapo golikipa huyu tuona atakwenda kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuifanya Simba kuwa bora hususan katika eneo la ulinzi. Simba wanamsajili golikipa huyu kwa sababu ya Manula kutokuwa ndani ya uwanja. Hii ni kutokana na kuweza kufanyiwa operation ya nyama za paja, na ikumbukwe golikipa huyu atakwenda kuwa golikipa namba 2 kama Manula akirejea katika ubora wake. Lakini kocha Roberto Oliveira anaamini sana uwezo wa golikipa huyu raia wa Brazil, ndio maana ameweza kumpendekeza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watasajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hiyo ndiyo story kubwa ambayo tumeweza kuletea kutokana na sajili ambazo kwa sasa zinaendelea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ni wachezaji wawili ambao mpaka sasa wako confirmed kusajiliwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hapa tukienda kumwongelea golikipa huyu raia wa Brazil Kaikui Luis Santos da Polfaca, ambapo golikipa huyu tunaona anakwenda kuwa mrisi wa Beno Kakolanya. Lakini vile vile Simba wapo katika hatua za mwisho kuweza kukamilisha usajili wa beki wa katikati wa Coton Sport ya Kameruni. Hapa tukienda kumwongelea Che Malone Fondoh, ambapo beki huyu pia atakwenda kuwa pacha wa Henock Inonga Baka Varane, ambapo ikumbukwe Simba wataendelea kusalia na Joash Acheni Onyango. Hiyo ndiyo kinachoendelea mpaka sasa Msimbazi, na ikumbukwe Simba mpaka sasa hivi imeweza kuwatema wachezaji kama Augustine Okrah, Victor Akpan, Mohamed Ouattara Momo, Nelson Okwa, Beno Kakolanya, Erasto Edward Nyoni, bila kumsahau Jonas Gerard Mkude na Gadiel Michael Mbaga. Simba wako serious, wanataka kufanya mambo makubwa katika usajili huu. Nenda neno la comment kwa upande wako Simba kuhusishwa kumsajili beki huyu kama mwana Msimbazi, taarifa hizi umezipokea vipi? Ka comment hapo chini. Asante, bye bye.